Mswada wa marekebisho ya katiba mwaka wa 2020 kufikia mwisho wa wiki hii ili kufanikisha kura ya maamuzi kufanywa baadaye mwaka huu. Kauli hiyo imetolewa katika mkutano wa wajumbe 600 wa chama cha ODM uliofanywa katika kaunti ya Kisumu na ulioongozwa na kinara wa chama hicho Raila Odinga. Baada ya kukamilisha ziara yake ya siku 3 katika kaunti ya Turkana, kiongozi wa ODM Raila Odinga sasa amepeleka ngoma ya BBI katika ngome yake ya eneo la Nyanza. Katika mkutano huo, magavana Okoth Obado wa Migori na Cornel Rasanga wa Siaya walijipata pabaya walipobanduliwa kutoka jukwani na kiongozi wa chama chao baada yao kuchelewa na kumpata kiongozi huyo akitoa hotuba yake ya ufunguzi. Odinga alifanya mkutano huo na zaidi ya wajumbe 600 katika kaunti ya Kisumu na kutumia fursa hiyo kuyataka mabunge ya kaunti za Kisumu, Homa Bay na Migori kufuata mkondo wa bunge la Siaya na kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba mwaka wa 2020. Mswada huo unahitaji mabunge 24 kati ya 47 kuyapitisha mapendekezo ndiposa kuandaliwe kura ya maamuzi nchini. Na huku bunge la kaunti ya Siaya likiwa tayari limepitisha mswada huo, wajumbe hao wamemhakikishia Odinga kuwa sharti mabunge yaliyosalia yapitishe mswada huo.